Baadhi ya wazee kutoka Meru walikutana na seneta wa Baringo Gideon Moi na kumwahidi kuwa watamuunga mkono kwenye kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2022. Wazee hao waliongozwa na Profesa Albert Mugambi na David Gituma ambao walisema kwamba wameridhika kwamba Moi atakuwa kiongozi bora kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Walikutana naye huko Ngata, kaunti ya Nakuru.
Asante sana. Hapa Rift Valley ilikuwa kutembelea Mzee Moi, sababu Mzee Moi ni rafiki ya Njuri Ncheke. Ametufanyia mengi wakati alikuwa rais na ameendelea kuwa rafiki wa Njuri Ncheke na watu wa Meru kwa jumla. Alikuja hata Meru wakati amestaafu kuchanga pesa ya kusaidia shule ya Nkuene Girls. Hayo nataja ni yale amefanya mengi, machache yale amefanya mengi. Na sasa leo tulikuja hapa, hatukufaulu kuona Mzee Moi kwa sababu anapumzika kidogo, lakini wazee wa Njuri Ncheke wakaamua waone Gideon Moi. Gideon Moi ni Moi mwenyewe, na tumezungumza mengi na Bwana Gideon Moi, seneta wa Baringo, na ndio sababu tuko hapa, na amefurahi sana kukutana na wazee wa Njuri Ncheke. Ilikuwa maombi yake ya kukutana na wazee wa Njuri Ncheke ndiye aendelee na mipango yake ile mnajua tayari. Na sisi tuko na furaha kuwa hapa kwake.
You be my ile entry point, unipatie amri, unipatie permission, unipatie ruhusa kuingia kwa Meru ndani na tusaidie wananchi wetu huko nyumbani Meru, tufanye kazi pamoja, tujadiliane pamoja.